Msanii kutokea Kenya Willy Paul ameweza kuandika mafanikio aliyopata baada ya ugomvi wake baina yake na Diamond Platnumz. Kwa mjibu wa wadau na burudani, wanasema huenda huu ukawa ni mwanzo mwingine kwa star wa mziki nchini Kenya Willy Paul, huku akiwa na namba nzuri zaidi kupitia digital platform zake pamoja na mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Instagram pamoja na YouTube. Siku za hivi karibuni Willy Paul aliingia kwenye vichwa vya habari kutokana na kile kilichotokea baina yake na msanii kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz katika tamasha la Furaha Festival lililofanyika nchini Nairobi, Kenya mnamo Disemba 7 na kuacha gumzo, hali iliyopelekea Diamond Platnumz kushindwa kutumbuiza kutokana na vurugu zilizotokea. Katika ukurasa wake wa Instagram, Willy Paul amesema kuwa kwa sasa amepata wafuasi wengi kupitia kurasa zake za kijamii. Kwa mjibu wa Willy Paul, aliweza kuandika maneno haya, aliandika hivi: "Kenyans have done it. My TikTok has gained 100K more followers. My YouTube has attracted 100 and 150K more subscribers." Wakenya wamefanya. TikTok yangu imepata wafuasi 100,000 zaidi. YouTube yangu imevutiwa wasajili 150,000 zaidi. Wadau na mashabiki wa mziki wameungana na kusema haya ni mafanikio aliyoyapata kutokana na vurugu baina yake na Diamond Platnumz, huku akiongeza kuwa Willy Paul amepokea haya mafanikio kama matunda ya kile alichokifanya, ambapo Diamond Platnumz na Willy Paul waliweza kuingia kwenye mtafaruku huo baada ya wawili hao kupishana na kuweza kutokuwa sawa na hadi kupelekea Diamond Platnumz kushindwa kupanda kwenye jukwaa hilo la Furaha Festival.